Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ameeleza kuhusu upinzani wa jumuiya ya kimataifa dhidi ya sheria ya kupinga mapenzi ya jinsia moja aliyoitia saini wiki hii. Bwana Yoweri Kaguta Museveni alisisitiza kuwa kutiwa saini kwa sheria hiyo ni makubaliano yaliyokamili na kukaidi wito wa kutaka ibatilishwe. Utiaji saini wa mswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja umekamilika, hakuna mtu atakayebadilisha hatua yetu. Tunapaswa kuwa tayari kwa vita, alisema katika taarifa yake baada ya mkutano na wanachama wa chama chake cha National Resistance Movement NRM. NRM haijawahi kuwa na lugha mbili. Tunachokuambia mchana ndicho tunakuambia usiku, aliongeza. Hii inakuja huku kukiwa na shutuma kutoka kwa mataifa ya magharibi na makundi ya haki za binadamu duniani. Rais wa Marekani Joe Biden alikosoa sheria hiyo kama ukiukaji wa kutisha wa haki za binadamu kwa wote na akatoa wito ifutwe, akiongeza kuwa Marekani inazingatia vikwazo. Umoja wa Ulaya na mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pia wamelaani sheria hiyo. Sheria hiyo ilitiwa saini baada ya bunge kuipuuzia, lakini bado ni miongoni mwa sheria kali zaidi za kupinga mapenzi ya jinsia moja duniani LGBTQ. Yeyote atakayepatikana na hatia ya tendo la ngono ya wapenzi wa jinsia moja anakabiliwa na kifungo cha maisha jela. Sheria pia inatoa hukumu ya kifo kwa kesi zilizokithiri ambazo ni pamoja na ubakaji wa mtu aliye na umri chini ya miaka 18 au pale ambapo mtu ameambukizwa ugonjwa wa maisha usiopona ikiwa ni pamoja na VVU au ukimwi. Huo ndio msimamo wa Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni katika kile ambacho kinaendelea duniani kote. Na hii ni Nia Media kwa habari za kitaifa na kimataifa, ni Nia Media kwa habari za burudani na biashara, ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.